Title fight 10 round UBO, Universal Boxing Organization. We need good fight. Tunataka mchezo mzuri, ni pambano la ubingwa UBO. Sawa, raundi 10. Asanteni.
Pambano la ubingwa wa UBO.
Hii ni raundi 8. Raundi na
Abdulrahman Magoma kwenye mguu wa mbele akijaribu kumlazimisha Muhammad Saqib. Kwa hizi sekunde chache, Pacman Nasibu, kipi umegundua kwa Muhammad Saqib?
Nimeona ni bondia ambaye ana power. Ni bondia ana power, ni bondia ambaye hatulii. Ukimwangalia Magoma ni bondia ambaye ni damchanga, alafu ana speed, alafu ana power na ana nguvu, na mtu ambaye anatumia sana mahesabu, apigi pasipo kupata nafasi, na ni fundi nayo wa kupiga body punch kwa Magoma.
Naam, nimeona kwenye hii round ya kwanza Muhammad Saqib anajaribu kucheza nyuma ya jabu yake, lakini ukitazama hiyo jab yake ni kama anagusia hiyo jab ya kugusia, sio snap jab, ni kama anaigusia.
Yeah. Lakini unakuta yeye Muhammad jabu yake ni ya kawaida, haisumbui. Ni kitu ambacho kuna jabu ambayo unaweza ukapiga ukawa unatoka huku unaipiga ile jabu ikawa inampa mtu changamoto hawezi kuingia, lakini yeye ni jabu yake ni ya uongo ambayo anajitetea ili yeye atoke nje. Ndio maana unakuta Magoma analazimika tu na ana uhakika anaingia ndani anaenda kufanya kitu kile ambacho tayari ameshanuia anaenda kukifanya.
Nice combination kwa Magoma.
Na nimeona Magoma anadili sana na body punch.
Haya, raundi zikiwa zinaendelea kukatiza kwelikweli, Abdulrahman Magoma akiwa anaonesha makali yake na ubora alionao. Mzee wake pia alikuwa ni mkali wa hizi kazi, Magoma Shaban. Kwa kama kawaida anafanya kile kilicho bora zaidi, anapambana na bondia Muhammad Saqib kutoka Pakistan. Umri wake pia ni miaka 20 tu huyu, lakini kwa upande wa Magoma umri wake miaka 17.
Mwisho wa raundi ya kwanza.
Kuna faida kubwa ya kuanza tuseme kuanza kazi kama hizi kwenye umri mdogo, pengine walianza mapema pia.
Kumbuka kwamba pambano linaloendelea ni pambano la raundi 10 wakiwa wanapigania mkanda wa UB rangi ya gold kwa pembeni, na katika red corner, I mean blue corner ni Mohamed Saqib aka King Sultan, yeye akiwa amevalia trunk zake nyekundu pamoja na michirizi ya gold kwa pembeni.
Floyd Mayweather wakati anacheza alikuwa ana kauli yake moja alikuwa akipenda kuirudia sana, anasema alikuwa anatamani siku zote yeye ndo astaafu kwenye mchezo na sio mchezo umstaafishe yeye.
Wadhamini wetu wakuu ni pamoja na Silent Ocean, GS.
Na kuna ule msemo kwamba mtumbuizaji mzuri siku zote ni yule ambaye anajua muda gani hasa wa kuondoka kwenye stage. Haya, au kwenye ile jukwaa ambalo anatumbuiza. Safi sana kile ambacho amekifanya Magoma akipeleka, oh!
Yeah.
Clean punch, na anahesabiwa moja kwa moja, anahesabiwa Muhammad Saqib Abdulrahman Magoma alipeleka, ilikuwa ni right hand ya maana sana ambayo ilikuwa hawezi kuvumilia, ni lazima uende chini, na sijui kama itakuwaje. Pengine tunaweza tukashuhudia knockout ya kwanza kutoka kwa Magoma Junior. Angalia zile overhand ambayo unasema akijaribu kuzipeleka na akimpa mtihani mzito.
Yes, na pengine hiyo knockout Gilbert inaweza kuja endapo kama Magoma akiongeza tu timing nzuri kwenye punches zake. Anarusha punches nyingi sana ambazo baadhi zina miss, I mean zinafanikiwa, lakini nyingi pia zina miss. So akiongeza timing nzuri kidogo, kwa sababu nimeona defense ya huyu Saqib sio nzuri. So ni kiasi cha yeye tu kuwa na timing nzuri na kuongeza huo usahihi kwenye punches zake, nadhani pengine hiyo knockout ya kwanza usiku wa leo tunaweza tukaishuhudia hapa uwanja wa viwanja vya Posta Kijitonyama.
Ndugu yetu Muhammad Saqib ni mara yake ya kwanza kuja Afrika na kupambana. Mapambano yake mengi amepambana huko huko Pakistan.
Kwa hiyo ni moja kati ya pambano ambalo kutoka bara la Afrika anakutana kichapo kizito kutoka kwa Magoma Junior, moja kati ya bondia ambaye anatabiriwa kuwa na ukali wa namna yake. Anaonyesha makali yake hapa akimfundisha kazi Muhamad Saqib kutoka Islamabad, na bado haelewi anafanya kitu gani, hauoni kama miguu yake mikono yake ina nguvu, na anaendelea kushua panchi za kutosha, anasukuma makonde, anamwambia wewe, hii ni knockout ya mama na mimi nahitaji kutandika knockout ili usirudie tena kurudi hapa, nahitaji fedha. Jicho lake linaangalia pembeni, anamwangalia nani? Au unaweza kuwa unatafuta msaada wakati mwingine mambo yakikuzidi.
Yaani hapo Magoma anatakiwa tu fight tayari, huyo anapiga mule mule ambapo anapotakiwa mtu apige.
Hii ni hii knockout inaweza ikapatikana wakati wowote, ama kengele imwokoe, lakini vile vile Shakibu anasema hapana, mimi mwenyewe ni mbishi vile vile, naweza nikavumilia, sio kwa raundi ya pili kati ya 8, lakini itawezekana kweli? Magoma Junior anataka kuonesha namna gani alivyo mkali, na yeye mwenyewe ameanza kujaribu. Muhamad Saqib kurudisha body punch, overhand imepita. Halo, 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 halo. Bila shaka hapo nyumbani unafurahia, wengine mmeshika vichwa, mbona amalizi? Subiri, mchezo wa ngumi sio wa kumaliza tu haraka haraka, mambo bado. Raundi imekamilika
Hajawa comfortable kabisa na hii fight.
Who is fighting, who is dressed in red and goldish lines on the side.
Nadhani kitu pekee ambacho Magoma anapaswa tu kukiongeza kwenye mchezo wake ni hiyo timing na usahihi, sababu kuna muda nilikuwa naangalia anarusha punches nyingi pasina kuitazama target iko wapi, kitu ambacho kimepelekea baadhi ya punches nyingi ambazo, na hii ilikuwa ni ile right ambayo ilimpeleka kwenye canvas Muhamad Saqib.
Napenda kutambua uwepo wa sio mwingine bali ni Dr. Mwanda kutokea Mloganzila. Tunaye Daudi Mapya, mdau mkubwa wa boxing, bila kusahau Kange ambaye ni mdau pia wa ngumi.
Ilikuwa ni right hook ambayo aliipiga.
kuletea mapambano yote kwa ujumla. Bila shaka unafurahia hapo ulipo. Ni KnockoutYaMama Season 6, mabondia kutoka Tanzania na mabondia kutoka kule India, Pakistan. Wakati wake speed imeenda vizuri, lakini bado ile target haijaonekana kwa upande kwa Magoma Junior. Mkanda wa UBO si rahisi rahisi kuupata, na upatikanaji wake ndio kama hivi, watu wanaoneshana makali, watu wanaoneshana makali kwa muda huu. Magoma mpaka sasa mapambano yake 6, matatu ameshinda wa KO katika 6 aliyoshinda. Kwa hiyo haitakuwa, nasema sio uwiano mbaya sana, ni nusu kwa nusu, ni uwiano mzuri kwa kama akiandika rekodi nyingine itakuwa kwenye mapambano lake ambao amecheza leo, ambao anashinda la 7, anakuwa na KO 4 kama akishinda wa KO, lakini na kama ikitokea anapata matokeo ya namna hiyo.
Yeah. Magoma kwa style yake kama pressure fighter amekuwa na kitu na moja kati ya mahitaji muhimu kwenye kuifanyikisha hiyo style ya upiganaji. Amekuwa na output ya punches nyingi sana. Unapokuwa pressure fighter kama yeye na ukiwa na hizo ngumi nyingi, output ya ngumi nyingi inakuwa ni kitu kingine ambacho kinazidi kuimarisha hiyo style yake ya upiganaji. Kitu pekee ambacho ana miss ama anapungukiwa nacho kidogo ni usahihi tu, usahihi kwenye punches zake na ni timing. Timing inapelekea huo usahihi kukosekana. Akiongeza hivyo, nadhani hiyo style yake ni moja kati ya style ngumu kudili nazo kwenye ring. Kama ukutana na mtu ambaye ana kila kitu ambacho unakihitaji kwenye hiyo style ya kufanya kumpress mpinzani.
Kwako Nasib Ramadhan, pengine kitu gani ambacho nakiona mpaka sasa kwenye raundi hii ya tatu kutoka kwa mabondia hawa?
Ni vile vile tu Magoma akiongeza tu umakini sehemu zile anazopiga, kwa sababu ukiangalia muda mwingi panchi zinakuwa zinapita, anapishana nazo mpinzani, yani zinamkosa, sio anazikwepa, zenyewe tu zinamkosa. Sasa anatakiwa aongeze umakini, kwa sababu anaanza vizuri kupiga body punch kama hivyo, kazunguka vizuri, yani anatakiwa tu zile sehemu za anazojua kabisa zinauma akaze mkono.
Kwa nzuri sana, body punch nzuri. Naam. Bwana pia sio kinyonge kwa upande, si kinyonge kwa upande pia wa Muhamad Saqib kutoka Pakistan, naye anaonyesha makali.
No.
Ukimwangalia hata Muhammad
Yeah.
mikono yake na miguu haina ushirikiano. Yeye anacheza ili mradi tu hizi raundi tena ziishe, sio kama anacheza kuweza kupata matokeo, yani hamna kitu. Kwa hiyo akikaza tu mkono wake pambano aliishi.
End of round number 3, mwisho wa raundi ya tatu
Round nyingine bora ya kutazama, amefanikiwa kukiimarisha kiasi kwenye hii round ukikompare na round iliyopita.
pambano la mkanda au ubingwa wa WBO International Belt wa UBO.
Kitu ambacho nimeona anapata moyo kwa sababu akirusha ngumi na yeye zinakuta zinampata mpinzani. Kwa hiyo unakuta yani bado
Haya, kwenye round ya nne kitu gani ambacho kinaenda kutokea au kufanyika ni jambo pia la kuendelea kuwa shuhuda kupitia hapo kwenye runinga yako kupitia Azam TV. Ni pambano kati ya Magoma Junior dhidi ya Saqib. Magoma kutoka Tanzania, lakini Saqib kutokea kule Pakistan. Pambano la kuwania ubingwa wa ubingwa wa UBO Africa.
Oh, nice right hand.
Imeenda vizuri sana ile, ilikuwa counter nzuri.
Yeah. Ilikuwa ni straight punch, I mean straight right hand nzuri alipiga Magoma na ikafika.
Haya, Magoma bado anaendelea na mkakati wake ule ule, akijaribu hiyo right hand nzuri sana ya overhand, lakini akimuongezea nyingine, akijaribu kumpa pressure zaidi, lakini kitu kizuri ambacho anacho Saqib, ana utulivu hata pale ambapo anapewa changamoto kubwa, unaona anarudi kwenye utulivu.
Nice. Nice uppercut. Nice.
Body punch nzuri hapa, nipige nikupige bila kuogopana. Amerudi tena. Oh! Oh, Magoma Junior hapa sasa Saqib sijui atafanya kitu gani, ataweza kuendelea kweli? Gadi iko juu, gadi iko juu, ataendelea kuvumilia au anasubiri dakika? Dakika bado ni nyingi. Je, Magoma Junior kelele zote hizo zinamhitaji yeye afanye kitu, watu wapige kelele, lakini Saqib anamwambia hapana, mimi natokea kule Pakistan, ni miongoni mwa watu wabishi kweli kweli. Bado au Magoma Junior hakuna anachorudisha, ni zaidi ya kuweka gadi tu. Saqib amejaribu kurudisha tena, anaenda. Wow, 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 wow. What a fight! Yeah. Huu ni moja kati ya bondia ambaye ni mgumu pia. Pamoja na yote, unaweza ukasema kwamba Saqib ameonyesha uvumilivu wake.
Yeah, bila shaka upande wake wa pili ni uwezo wake wa kuchukua punches, kwa sababu ilikuwa ni nyakati ambayo pengine ilikuwa ni rahisi kwa Muhamad Saqib kushuka chini kwenye canvas, lakini ameweza kuchukua zile punches ambazo Magoma alikuwa ana attempt kufanya finishing na kuendelea kudumu kwenye fight. So ilikuwa ni kitu kingine ambacho Muhamad Saqib ametuonesha kwenye hii fight, uwezo wake pia wa kuchukua punches.
Nasib Ramadhani umetulia tuli.
naangalia tu, naangalia cheche zinavyowaka.
Sayansi nzuri ambayo tunaishuhudia kwa pamoja hapa. Bila shaka na wewe una enjoy hivyo hivyo. Saqib ni bondia mbishi, bondia mgumu, na ndio kitu ambacho kinahitajika, uvumilivu kwa yale ambayo ameyafanya Magoma, kwa right hand ambazo alizishusha, combination ambazo alipiga kama hizo overhand, lakini bado unaendelea kumuona Saqib anaendelea kuvumilia.
Nice so fine.
Hakika sio legelege, sio hata kidogo, yani ni moja kati ya uvumilivu wa hali ya juu.
Mwisho wa raundi ya nne, end of International Belt katika uzani wa super flyweight.
Bila shaka, na unajua kwenye boxing moja kati ya vitu muhimu sana ni hiyo wanasema ring generalship, yani kuwa na yale maarifa ya kujua nifanye nini wakati gani, nifanye nini nikiwa kwenye matatizo.
Napenda kutambua uwepo wa mgombea udiwani kata ya Mchikichini kupitia CCCM ndugu Nurudin Bilal Juma almaarufu Shetta, pia mwenyekiti wa CCM kata ya Mchikichini.
Ndicho ambacho nimeona kwa Muhamad Saqib.
Sifa ninazoweza kumpa Muhammad ni uvumilivu wake.
Haya,
Ameweza kuvumilia raundi zote, maana makonde ni mazito ya Magoma.
kumbuka kwamba ni pambano la raundi 10 hili la mkanda wa UBO, ambapo acha tuendelee kuangalia kwenye raundi hii ya tano nusu ya kufikia 10 mambo yakoje. Je, jab nzuri ambayo ameipeleka Saqib, kiendelea Magoma pia akiendelea tumia jab na kutumia right hand yake vizuri, na hapo bila shaka anajaribu kumtafuta kwenye body punch ambayo imekubali pia. Combination jab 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 and overhand, lakini bado overhand ikakataa.
Raundi hii namuona Mohamed kidogo imeanza amepata mapumziko.
Angalau kwa wakati huu.
Kwa raundi hii hajapata ile kashikashi. Kwa hiyo ameamua kupumzika sasa, kapumzishwa kutokana na Magoma.
Hii ina maana gani? Ni kama Magoma pia hajaamua kumpa pressure au kidogo anavuta pumzi.
Magoma anarudi, unajua karudi kule kwa second, umemwambia tulia. Mtengenezo unapopata nafasi ndo upige. Ndio maana unakuta sasa hivi katulia Magoma, aforce zile nguvu zake kuzitoa kwa kama alivyokuwa anazipiga mara kwanza. Lakini sasa hivi tumeona anatumia jabu kaja kubadilika.
Na kweli kuna utulivu mkubwa ambao unaonekana, lakini huu utulivu nahisi kama pia unampa nafasi nzuri sana Muhamad Saqib.
Kuweza kurecover. Na nafikiri pia hata Magoma round iliyopita alitumia nguvu nyingi sana kutafuta ile knockdown ambayo ilikataa.
Ya.
So kiasi fulani pia alinyonya nishati yake, na maana hii round ameamua ku relax kidogo ili kutunza nishati kwa ajili ya round zinazofuatia.
Ilikataa ya. Ya.
Nafikiri na nahisi ni moja kati ya mambo ambayo yameambiwa kwenye kona yake pia, relax kidogo kwenye hii round kwa sababu round iliyopita alitumia ile nishati kubwa sana.
Kabisa.
Nice uppercut.
Saqib ni kama amerecover na amekuwa sasa anatafuta point. Ukiangalia kama hivyo, anajua kabisa kwamba kwa kiwango kikubwa amekuwa nyuma kwenye raundi zilizopita, kwa angalau waonyeshe upinzani au kuweza kuokota au kulinda zile alama zake kwenye raundi hii ya tano. Na Magoma kama hivyo, na yeye pia amekuwa na utulivu, hakuna ile pressure ambayo anaipeleka, kwa hiyo inampa wakati mzuri Saqib kutumia jab yake kama hivyo na kutembea pia.
Mwisho wa raundi ya tano.
Zone 6 Mafia Boxing Promotion na Azam TV.
Wadhamini wetu usiku huu ni pamoja na Silent Ocean, GSM Water, Robi One Pharmacy, Kombe Real Estate, Maisha Cashes, Maisha Apartments, Azam TV.
Angalia mambo jinsi yalivyokuwa. Saqib alijaribu kama akamdanganya kama anaenda kushoto, lakini akapeleka right hand yake. Tuende tukaone na kwenye round ya sita nini ambacho tukishuhudia, kutoka kuna utulivu ule ule au mambo yataenda kuwa tofauti. Haya, ikiwa bado ameanza taratibu, nice jab, jabu tulivu, jabu nzuri, jabu yenye upendo na amani ambayo Magoma alijaribu kuipeleka hapo. Nasema bwana, unamlea sana, watu wanahitaji kuonesha kwa matumaini makubwa kwamba pengine tungeweza kuona knockout, lakini knockout pia imekuwa ngumu. Matumaini ilikuwa baada ya Magoma Junior kuonesha makali yake kwenye raundi ya 4 na ya 3, lakini sana sana ile ya 4 ilikuwa ina makali kweli kweli. Na hapa ni mikono tu ambayo inaongea, si kingine. Wanapata nafasi ya kuzungumza na seconds wao pale ambapo wanapata mapumziko, lakini kwa sasa ikifika hivi ni mikono tu na hesabu kali ambazo inabidi uwe nazo. Wote wawili utulivu umekuwa ni mkubwa, na huu utulivu kauleta Magoma, maana yeye ndo alikuwa analeta pressure kubwa zaidi Pacman, na nafikiri inavyoendelea kuwa hivi naona kama inakuwa kama inampa wakati mgumu ama
Ya. Kwa Mohamed ndo kwake ni bora zaidi kwa sababu apati ile yani kaeka zile apati, ndio maana yeye ana enjoy wakicheza hivi, lakini kwa Magoma haitakiwa yeye aliamshe tu kutokana na labda na maandalizi yake wenyewe wanajua alijiandaaje, unajua.
ila kwa hajazoea heka heka. Na kwa upande wa Magoma anaendelea kutafuta au kuangalia namna gani hasa ya kutafuta eneo la shavu kwa kutumia right yake, lakini amekuwa mjanja sana pia Saqib Muhamad Saqib, bondia kutoka Pakistan, huyo mwenye bukta yake ya damu ya mzee,
Katika
anaendelea kuwa sawa sawa. Bado hatujaona ile mikiki mikiki ya raundi za mwanzo. Hiyo hapo combination nzuri kuanzia kwenye body punch maipiga Saqib,
raundi ya 5 na 6 namuona Mohamed kapata mapumziko.
kapata mapumziko makubwa sana, na ni kama kaishaelewa kitu gani ambacho Magoma anapasa anataka kufanya.
Ya.
Kwani Magoma kwa kwenye kona, lakini hahitaji Hahitaji kuonesha unyonge. Raundi yenyewe pia imekamilika.
Abdulrahman Magoma akiwa amevalia trunk zake nyeupe na rangi ya gold pembeni, na katika red corner ni Muhammad Saqib aka King Sultan akiwa amevalia trunk zake nyekundu.
Magoma kwenye raundi za mwanzo amekuwa na wakati mzuri. Kwenye raundi zinazofuata hii ya tano ya sita unamuona Shakibu akiwa ana maintain kuscore style yake ile ile, kwa sababu hajabadilika sana ukiangalia.
Yeah. Hajabadilika, ni vile vile. Yeah.
Ni vile vile alivyoanza kucheza mwanzo mpaka sasa guard, lakini kwa sasa ameongezea kidogo kwenye utulivu uliopatikana.
Yuko vile vile.
Anajaribu kupiga 1-2 akitumia pia jab yake kuangalia namna gani anaweza kawa analinda alama zake, lakini acha tuone Magoma Junior kitu ambacho
Ye Magoma itakiwa mwekee mguu ndani tu. Ni kuanza vile vile chini juu, chini juu, chini juu.
Aidan, unapiga hesabu gani kwa muda kujiongea au unaangalia mipango
Yes, naangalia namna ambavyo hii fight imekuwa na mwelekeo tofauti. Round ya ilikuwa ya nne ile. Ilikuwa round ambayo pengine tulitarajia kuona
knockout?
no, I mean knockdown ama knockout, lakini baada ya pale tumeona Magoma ni kama ameingia kwenye mchezo wa ambao of course unamfanya Saqib awe comfortable. Round ya nne au ni tatu, kwanza round ya tatu na ya nne, Magoma alimpa fight ngumu sana Saqib kwa sababu alimlazimisha kucheza kwenye umbali wa karibu, kitu ambacho kilikuwa kinamfanya asiwe comfortable na fight. Lakini raundi hizi takriban tatu sasa hivi tunamshuhudia Magoma akikubali muda mwingi kupigana na Saqib, akifanya punching yake kwenye distance ambayo ni kama inampa nafasi Saqib kuweza kufikiria. Ile pressure ambayo alikuwa anaipeleka before haipo tena.
Haya, watu wengi wanafuatilia. Ndugu yetu Hashim Ibwe, ofisa habari wa Azam FC, anasema huyu Magoma ni kama zama zake yeye alipokuwa kijana, na yeye alikuwa anatupa makonde ya mbalimbali kama hivyo. Hashim Ibwe, haya, siku moja tutakuandalia pambano ukumbushie enzi zako. Tutaandaa mapambano ya wazee au tuandae mapambano ya wasemaji. Tutamchagua msemaji ambaye utapambana naye, kama ni Isa Mbuzi, Alikamwe Ahmed Ali ama Hussein Masanza, tatuambia.
Amchague anayemweza huo.
Body punch hizo ambazo pia Magoma ameruhusu, lakini hazijadhoofisha kwa sasa, bado yuko makini. Sakibu amepata tuseme uwanja ambao umekuwa huru sana kwa wakati huo. Hatukumuona Magoma akifanya kitu cha namna hii. Lakini umeona Saqib ni kama amekuwa comfortable, amekuwa na uhuru wa kufanya kile ambacho anakihitaji. Ni kama unaweza kusema kwamba Magoma ameanza kuingia kwenye daftari ambalo alikuwa analisoma sasa.
Yani Saqib ameanza kuwa comfortable na fight kwa sababu kile kiwango cha ngumi ambazo raundi nne za mwanzoni Magoma alikuwa anakirusha kimepungua, ile output ya punches imepungua, ambayo sasa hivi haimdiscomfort tena Saqib. Lakini pia ile pressure ambayo Magoma alianza nayo raundi tatu za mwanzoni mpaka nne ambazo alimforce Muhamad Saqib akubali mapigano ya karibu, hiyo inside fight haipo tena. Kwa hiyo imemfanya Saqib aanze kutumia hiyo reach advantage ambayo yuko nayo, kwa maana hiyo urefu wake, na kujaribu kupigana naye, kupigana na Magoma kwenye distance ambayo haimsumbui yeye, haimfanyi asifurahie fight. So kumekuwa na huo mwelekeo wa tofauti na fight tofauti na zile round takriban nne ambazo zilikuwa na around, I mean, zilikuwa na fight ambayo ilihusisha punches nyingi sana, ilihusisha intensity juu ya fight, lakini baada ya pale unaona ile intensity imeshuka, idadi ya punches imepungua, na taratibu tunaanza kuona mapigano kwenye distance kiasi fulani.
Nimekwambia ni raundi hiyo ambayo imekamilika kwenye raundi ya saba, kwamba
Mwisho wa raundi ya saba katika pambano ambalo limetengenezwa ya
Yeah.
utacheza raundi ngapi
mwisho.
Kabisa, kabisa.
ikizidi upandi eh?
Ah, huwezi kucheza. Unagomea pale pale kwenye raundi zako ulizosaini.
Kwa kama mtu anataka mwende mbali zaidi, hapana.
Haiwezekani.
Kwa inabidi kwenye mikataba. Kwa ni raundi ya nane na ya mwisho kuangalia kitu gani ambacho kinafanyika. Magoma Junior je, atafanya nini kwenye ile raundi za ubingwa, raundi za machampion, wale mabondia ambao huwa wanakuwa wana uwezo mkubwa, huwa wanazipenda raundi hizi za mwishoni mwishoni, ni ama kuilinda kile ulichokipata ama uendelee kutafuta kile ambacho unakihitaji. Lakini moja kati ya pambano ambalo sasa linakaa kwenye sura ambayo Kwa asilimia kubwa kila mmoja amefanya kile ambacho kinahitajika. Magoma akijaribu kutafuta nafasi ya kuland punch zake, lakini imekuwa ni ngumu. Muhammad Saqib kutoka Pakistan.
Oh!
Magoma overhand moja ilikuwa ya maana sana, sema haikukaa vizuri.
Naam. Au pengine ilikaa, lakini Muhammad Saqib alichukua vyema.
Muhammad Saqib alikutana nayo moja na aliokota. Ilikaa vizuri, aliokota. Hii itakuwa ikumkalia vema hii.
Ilikuwa ni counter right nzuri sana alipiga
Magoma.
Abdulrahman Magoma.
Magoma tuone kile ambacho anaenda kukifanya kwenye pambano lake ili ibakia sekunde chache ili kujua kitu gani kinafanyika. Jaribu kutengeneza engo, lakini alitengeneza tofauti sana vile ambavyo alikuwa na kama Magoma alikuwa anamwangalia referee baada ya ku concentrate kwenye pambano, au kwa sababu alisikia tayari referee Anton Ruta akisema kwamba stop. Left hand nyingine nzuri, lakini hii kaipokea na haijamiumbisha huyu Muhammad Saqib. Bado anaendelea kusimama imara, anaendelea wala hana wasiwasi wowote. Na kitu kingine ambacho nimekitambua kutoka kwa Muhammad Saqib, kuna hasa nipige nikupige, hawa wote wanaitaka hili pambano kwenye raundi ya mwisho ambao hutegemei kuona majibizano makubwa, labda wengine wao wanakimbiana, lakini hapa unashuhudia kile ambacho kinaendelea. Kila mmoja amuogopi mwingine, kila mmoja amuogopi mwingine. Na hapo kati ambayo imeondoka ikiwa anamtafuta, na bila shaka yoyote muda wote kutoka hivi sasa pambano limekamilika. Abdulrahman Magoma dhidi ya Muhammad Saqib.
Mwisho wa pambano, end of the bout.
Pambano limekamilika.
I do have the official results with me right now as the judges scored. So here they come. Judge number one, Judge Josmo Mlundwa scored 79-72. Judge number two, Judge Saidi Mkonde, he scored 78-73. Judge number three, Judge Ndeoya Mbise, he scored 78-73. And hence, this is a unanimous decision. You are winner and the new UBO champion is none other representing the red corner, Abdulrahman Magoma. Fuko hilo limetua hapa. Anavalishwa mkanda na katibu mkuu hapa kuonyesha yeye ndio bingwa wetu mpya wa WBO International Belt. Anakumbatiwa na kunyanyuliwa na katibu wetu mpendwa Grayson Msigwa. Amefurahi sana kwa hili lililotokea.
Knockout! Magoma moto sio moto. Mtu kalamba chini hajalamba chini, kapigwa hajapigwa. Nifanyeje? Nawauliza nifanyeje? Niondoke nazo? Nimpe? Ndugu wangu Magoma, hongera sana. Leo tungekufa pale tulipokuwa tunasubiri ushinde, ila mdogo, yale mangumi mbona yafanani na umbo lako eh? Hongera sana. Sasa jamani, tusipoteze muda. Knockout ya mama Magoma kashinda kwa knockout, zawadi yake ni shilingi milioni 10. Na mimi hapa niko na Mheshimiwa Saadi Mtambule, mkuu wetu wa wilaya. Naomba tusipoteze muda, tumkabidhi fedha zake, na Mheshimiwa Rais huko aliko amefurahi sana.
Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan anasema Msigwa, hata kama niko kwenye kampeni, lakini hakikisha vijana wangu unawatia moyo na unawapa zawadi ya knockout ya mama. Na naomba sasa nimpatie shilingi ngapi? Milioni ngapi? Hizi hapa 5 5, jumla ngapi? Asante.